Kama mnavyojua na inaeleweka kwamba kipindi hiki cha Kwaresma kanisa limetoa mdahalo au majadiliano mbalimbali katika jamii. Kuna 5 themes, kuna theme 5 kila wiki kukiwa na moja. Wiki ya kwanza, inua theme yetu, geuza geuza waone, ni kuhusu
Upatanisho.
kwamba tupatane manyumbani, tupatane katika nyanja ya siasa, tupatane mitaani, tupatane kila mahala. Theme ya kwanza hiyo. Theme ya pili, inua bango lake. Kuna wengi wanateseka kwa sababu ya akili zilizochanganyika, shida mbalimbali. So theme ya pili ni kuhusu
Afya ya akili.
afya ya akili, ambayo ni kwamba sisi ambao tunaweza kuwashauri na kuwaonyesha wengine tuweze kushirikishana na kuwasikiza wengine. The best way to hear another ni kumsikiliza, mwambie acha aongee tu, yule mjamani mbaya, nilifanywa hivi, nilifanywa vile. And more so wale ambao wanahusika na mambo ya matibabu ya kiakili, tunawahitaji sana, tunawaita watusaidie katika nyumba zetu, katika familia zetu, mashuleni na hata mitaani. Vijana wengi mtaani wamevuta bangi, akili zimeenda kando na shida mbalimbali. Tujiandae kwa wiki ya pili kujadili mambo haya. Ni kuhusu jambo la kuwasikiliza mwenzangu wa ndoa, mwenzangu wa vijana wangu, na kuwapa nafasi na wao wapate kujielekeza na kujieleza. Asante sana, wapigiwe makofi. Theme wiki ya tatu inasema
Vijana tumaini la jamii yetu.
the hope of our society is our young people, is the youth. So the youth are part of us. You were once a youth. Kuna wakati mmoja unakuwa unakuja nyumbani saa 6 ya usiku na hutaki mzazi ajue, eti umekesha disco au mengine mengine. Tuwasaidie vijana, tuwaelewe, tuwaweke karibu na sisi ili kwamba wapate nafasi katika nyanja ya kanisa. Tuna mikutano kadha wa kadha ya vijana, kuna vyama vya vijana kusaidiana na wao, twapenda wajue tunawajali. Kwa hivyo this third week is about our youth, the hope of our society. Wao ndio tumaini la jamii yetu. Tuwapigie vijana makofi. Fourth week ambao inatuhusu sana, changamoto yetu ni
Haki ya kiuchumi.
haki ya uchumi, kwamba wale ambao tunahusika na mambo ya mgao wa uchumi wetu, kusaidia uchumi usitoze misuli mikali iliangushe watu wa serikali, nyanja ya Minister of not agriculture but mainly ya finance, kuweka mgao wa sawa katika mambo yanayohitajika. Vijana wapate msaidio katika shule, wapate ma university kupata help na kadhalika, na kuwe na uhaki fulani katika mambo haya. Tunaalikwa wiki hiyo ya nne, we are calling for economic justice, haki ya uchumi, mgao wa sawa katika familia, wavulana na wasichana wasiobaguliwe, eti wewe ngoja mvulana aende kwanza au msichana aende kwanza. Jadilianeni, mseme who goes first and how can this be done. Makofi kwa uchumi wetu. Na pia nafasi pia za kuchuma uchumi, uchuuzi wetu, our way of making trade justly na fairly, kwamba tusinunue viazi shilingi 5 tuuze 100, tununue na ziwe wastani, sisiumize watu. Wiki ya tano inahusu
Elimu ya uhusiano wa viumbe na mazingira.
elimu na Kuhusisha uhusiano wa viumbe na mazingira. We are all part of the bigger picture. Wewe na nyani, nyani ana haki kuwa hai. Akikuta mapapai yako kama hujaweka vizuri akiyaiba, usimseme ni mbaya, yeye yuko msituni tu. So it's a kind ecological justice and education, kupanda miti, kupanda vyakula, kutafuta njia za kupata maji na kuyatunza, kutuchafua maji na mazingira ya hewa na mambo kama hayo. Tujipigie makofi, yanatuhusu. Those are the five themes za wiki ya nzima, lakini the main concern yetu ni mdahalo mzima ni kuhusu lililoandikwa kwenye bango hilo kubwa. Lasemaje?
Upatanisho kwa Kristo.
Reconciliation for inclusive nation. Reconciliation, sharti tuwe na mapatano kwa taifa, kila mmoja asikie anashirikishwa, sio ati hii taifa ni ya kina fulani kwa kuwa walishinda kura au walishindwa au wasipate. It's part of us. By not voting or voting, we already have a certain government. Tuna ushirikiano fulani. Kwa hivyo tuwe na hali ya kupatana ili tujione kama Wakenya wamoja. We see ourselves as one Kenya, not many Kenyans of different tribes, 43 or 47 of them, or 547 counties, yes, but we are one family, a family that has boys and girls, a family that has tall and short, fat and tall, and kadhalika. Reconciliation and inclusive nation. Sisi tuhusiane kwa kukaribishiana.